Kumekuwa na malalamiko ya baadhi ya maeneo ya vyama vya ushirika, madeni ya viongozi ya pembejeo na vitu vyote vinavyokuja kwenye chama, hayo hayatambuliki, yani hayasomeki, ya wanachama yanasomeka zaidi. Sijui naeleweka? Mnanielewa? Lengo langu nataka niwaombeni ili muwe na muonekano wa usafi. Nyinyi madeni yenu myaweke hadharani. Kama ni madeni ya pembejeo myaweke hadharani, yajulikane. Naeleweka eh? Tunataka tujue chama A, mwenyekiti wa chama cha msingi kakopa mifuko mingapi na deni lake ni kiasi gani? Meneja naye amekopa kiasi gani? Deni lake ni kiasi gani? Ni jambo jema sana kupitia vikao kuyaweka mambo hayo hadharani. Wangapi wanaweka hadharani madeni yao humu? Wengine wanapata hata shida kuinua mikono yao. Nalisisitiza sana jambo hili kwa sababu moja tu. Wanaushirika mnaowaongoza wanapata hofu kwamba kuna wakati mwingine wao wanafanya kazi ya kuwalipia viongozi wa ushirika madeni yao. Nanielewa eh? Kwa hiyo ili myaweke wazi, lazima madeni hayo na yenyewe myaweke wazi ya kwenu.
Imani yangu na imani ya serikali pamoja na viongozi wote ambao wamekaa mbele yenu ni kwamba mafunzo haya yamekwenda kuwaimarisha na kuwajenga ili kwenda kuwatumikia vizuri wanaushirika, hasa waliowaamini kutoka katika maeneo yenu. Hongereni sana kwa mafunzo haya. Ndugu zangu viongozi wa AMCOS, viongozi wote mliopo hapa, nimeelekezwa kusimamia na kuendesha vyama vya ushirika kwa kuzingatia sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 na kanuni zake wakati wote wa uendeshaji wa chama, na kujiepusha na ubadhirifu, matumizi mabaya ya madaraka, kutowajibika, uzembe, ambavyo vitendo hivi vinasababisha vyama vya ushirika kuendelea kuzorota na kushindwa kutoa huduma kama ilivyotarajiwa.
Tutapita kwenye kila AMCOS na mafushirika wa wilaya, tutapita kwenye kila AMCOS, tunakuja kwenye AMCOS X, tupe mkeka wa malipo ya pembejeo. Hii pembejeo mlizokuwa mmegawana, na tunaanza na viongozi. Tunakuja kwenye ni kuangalia ili tushauri na ili tuweze kujenga ushirika imara. Ni lazima kama nilivyosema, sisi viongozi ni taa na nuru ya wananchi wengine.
Kama washiriki wa mafunzo haya kwa mkoa wa Tabora, sisi tumekuwa wa kwanza kufanya mafunzo haya. Tunaomba yawe mafunzo endelevu kila mwaka ili kuongeza uwezo wa viongozi wa bodi. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kuna changamoto kadha wa kadha zinazokabili vyama vyetu vingi kwa msimu huu kwa wilaya ya Sikonge. Changamoto hizo ni pamoja na mosi, kuibuka kwa utitiri wa vyama kwa kutaka usajili. Pili, vyama vingi kulaza madeni msimu huu na kupelekea baadhi ya vyama hivyo kutokopesheka na mabenki na kulipa wakulima wake.